Msajili wa vyama vya kisiasa Ann Nderitu ametoa wito kuteuliwa na kuchaguliwa kwa wanawake katika viti vya kisiasa ili kuafikia thuluthi mbili ya wanawake bungeni. Akizungumza katika kaunti ya Garissa, Nderitu amesikitikia eneo hilo la kaskazini mashariki mwa kuendesha ama kwa kuendesha mila ambazo zimepitwa na wakati kwa kuwanyima wanawake nafasi za uongozi. Nderitu amewataka wanaume nchini kuunga mkono wanawake ambao wana hamu ya kujitosa kwenye siasa ili kupata mwongozo mpya na kutimiza sheria ya utawala wa kijinsia wa thuluthi mbili katika ukanda huo.
Is killing the women of Somali community, especially the women from Garissa, is culture, traditional and patriarchy. If I want to stand maybe and contest for a seat, naambiwa ndugu yako mdogo ako, wewe unafanya nini? So I think the problem is not the political parties. The problem is within us. So as women, we need to come together and we need to challenge these traditionals and culture. You can break traditional and culture.
And it has been said here correctly by one of the honorable members that part of the issue that we are struggling with is patriarchy. And we cannot deny that fact. We may have very best legal processes, we have legal framework, but as far as the society is not responsive from the grassroots, we shall continue to have a problem. I would want us, especially men seated in this forum, you become he for she. You really advocate personally for nomination and election of women.
As a county government, the CEO is here to attest to that, that we support gender balance, and very soon we'll have chief officers in place, and many of you will be surprised that the number of female chief officers will exceed the 30% required by
Na kwenye kaunti ya Mombasa.